Jamani, hebu tukazikeni kwanza.
Marehemu mwenyewe amekelekwa, haongei tu, alafu mnamuaisha muaisha tena atenda kusemea wapi siku ya kiyama au? Hatuziki mpaka ugomvi uishe.
Kwani shida iko wapi?
Haiwezekani mnywe pombe zote. Nimefata jeneza kurudi kreti nalia machozi ya chuma. Mnajua mimi bila kunywa nakuwa na uchungu kiasi gani na marehemu? Nikishashitua mishipa najikaza. Marehemu mwenyewe ananijua nani kanifanyia hujuma hii. Huu ni unyanyasaji wa kijinsia.
Yaani Yombo mtu mzima na akili zako timamu unabishana, kumbe kisa pombe. Hivyo wajielewa kweli? Si ukanunue ukanywe huko baa jamani. Kwani umeomba hela umenyimwa?
Eti mtu mzima na jinsia ya nondo. Eti nunue ukanywe baa, nimefiwa baa. Mnajua utamu wa kunywa bia huku na mwangalia marehemu alivyopendeza. Kwanza hii familia baili sana, najuta kuzaliwa kwenye huko. Marehemu mmeenda kumvalisha pensi ya jinsi na kaunda suti. Anaenda mbinguni kama askari wa zamani, wakati hata kushika bunduki hajui. Chakula chenyewe mnapika kidogo, bia nyingi, alafu mnamaliza nataka kreti, la sivyo hatuziki.
Tumpeleke wapi sasa?
Kwani hakuacha kitanda? Simumpeleke ndani akapumzike. Yaani nikazike sijalewa, nimwone marehemu ananiita. Sipendagi mimi kulia, mi mzee mzima na mandevu yangu nikae na nalia. Ba mkubwa, ba mkubwa huyo kuyo kafa na pumzi yangu. Vya kunifanya nilie vyote vishanikuta. Kwanza ba mkubwa mwenyewe nilikuwa namdai, nitafidia kwenye pombe. Nataka hizo pombe.
Jamani, muda unaenda. Tunazika saa ngapi?
Alfajiri unauliza hapa una undugu? Hebu toa kitambi chako hapa kama hema la watalii. Jamani, tunazika saa ngapi? Uloho tu. Wataka tuwahi kurudi ule umeshika hata nyama. Marehemu ni baba yako. Kujitia mapanastini mshono wenyewe wa siketi ya shule, utapata mimba papatu papatu. Hatuziki msiba umeisha, kila mtu makwao.
Kwa hiyo kuzika mpaka saa ngapi?
Nipate kwanza kitu buruda. Hiyo 9, 10, kesi mpya. Nani kamvalisha marehemu boksa yangu?